Kidogo. Kwa tabasamu.
Hebu tuone hilo bango, sijui linasemaje Pastor Singo hapo eh?
Oh, bango linasema "Women in mission, I will go."
Ehe. Wow, wanawake katika utume nitakwenda.
Called by grace to serve with excellence.
Wanasema tumeitwa kwa neema kutumika kwa ubora.
Yes, called by grace to serve with excellence.
Wanawake wameitwa kwa neema ili watumike kwa ubora. Safi kabisa. Wanawake katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Kazi nzuri. Tufanyieni upendeleo wa kuongeza tu mwendo, nasi tutawashukuru sana. Master Guide mnao ratibisha mwendo, tafadhali, tafadhali.
Haya, mkutano tuwapongeze wakina mama. Yesu anakuja.
Jamani, punga punga kwa ajili ya kina mama. Safi kabisa.
Hatua ziwe ndefu, hatua ziwe ndefu tafadhali. Hatua ziwe ndefu, hatua ziwe ndefu kidogo. Jeshi lingine la kina mama.
Ya.
Bango hili ni la Nyanza Gold Belt. Hawa ni wanawake wa Nyanza Gold Belt Field.
Wow, safi kabisa.
Nyanza Gold Belt Field
Haya, haya, wanawake wapelekao habari njema.
ni jeshi kubwa.
Ni fundi. Na hao waliobeba bango ni wanafunzi.
Ni wanafunzi. Hiyo ni Adventist Women Ministry.
Si unawaona pale. Mambo ya mapishi.
Alafu tena ni chuo cha wanawake. Wamama, ni chuo cha wanawake.
Hivyo wanaume hapo tena.
Sasa swali nimekutupia wewe.
Basi tuachane nao.
Unajua na sisi ni wanaume.
Hivi?
Naam.
Sawa.
Hii ni Nyanza Adventist High School. Inamkaribisha Mchungaji Ted Wilson hapa Tanzania.
Ya shule ya sekondari Nyanza iko hapa hapa jijini Mwanza.
Pungeni wanafunzi, punga mkono, punga mkono wako.
Wanafunzi pungeni mkono jamani, tuwapungie wanafunzi wa Nyanza.
Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Punga mkono, punga mkono.
Haleluya. Safi, safi. Idara ya elimu wako vizuri.
Wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri.
Wako vizuri. Safi sana.
Wako na walimu wao, walimu wako sawa
Na walimu wao wako hapo wanawalea kimwili, kiroho,
kiroho na kiakili
kiakili, hata kijamii pia wanashughulika naye.
na kijamii. Ndio falsafa ya elimu.
Ya.
Na utashangaa,
Kwa hiyo mpeleke mtoto wako kwenye shule ya kanisa la Waadventista Sabato.
sina hakika kwamba Baraka ulisoma shule hizi, lakini mimi ni uzao wa hizi shule.
Wewe. Yaani sisi sasa ndio wale wenyewe.
Mimi nimepitia hizi shule,
Na mimi nimepita huko huko.
ndio maana tuko hapa.
Tulitayarishiwa huko. Kwa hiyo shule zinatayarisha.
Na peleka mtoto wako kwenye shule ya Waadventista.
Na viongozi wengi waliopita katika shule hizi Bwana amewajalia karama kubwa na za pekee sana. Watafuta njia pia wanapita hapo katikati, lakini naona pia Adventure Club wako pale, wavumbuzi nao wanasema tunajihusisha. Safi kabisa.
Tumekwishaona hilo bango kuwa mnajihusisha. Aha, naona shule nyingine pale idara ya elimu tena, Nyabiore Sekondari kutoka kule Mara Conference, shule ambayo inafanya vizuri sana, na nimeambiwa habari njema kwamba hii shule mwaka huu wamefaulu kwa Division 1, Division 2 na 3 wakakomea hapo Nyabiore Sekondari.
Safi kabisa Nyabihore.
Lakini Mpandagira pia wako pale high school.
Ai, amen, amen. Shule yako hii, shule yako.
Shule hiyo kabisa, Bupandagira Adventist Primary School.
Oh, nao wanamkaribisha kiongozi.
Shule pekee ya msingi katika South Nyanza Conference. Idara ya elimu, mambo yamenoga. Mambo yamenoga.
Kuna shangwe sana katika mkutano huu hapa leo.
Naam.
Hii ni shule za Rorya
Shule ya Rorya iko hapa hapa jijini Mwanza, nao wanashiriki kwenda.
jijini Mwanza.
Mimi ninachokifurahia ni kwamba hawa wanaopita hawajarudi nyuma katika Injili.
Ni wainjilisti.
Yaani ni shule lakini ziko kiinjilisti pia.
Kuna shule nyingine inakuja hapa Pastor Nchama, inaitwa Nguliati.
Goliati.
Nguliati.
Goliati.
Nguliati. Niliambiwa kwa Kisukuma Nguliati ni beberu fulani. Ndio sijui.
Sawa. Shule pia inayofanya vizuri na wamesafiri kilomita kadhaa kuhakikisha wanakuwa hapa.
Nguliati. Punga mkono Nguliati, punga mkono Nguliati.
Punga mkono Goliati.
Safi kabisa.
Haleluya, asante sana.
Safi kabisa Nguliati.
Asante sana. Umeona wanaofuatia sasa.
Allah.
Wapanda milima.
Aha, wapelekao habari njema ya wokovu. Hawa ni wainjilisti wa vitabu.
Hawa wanaitwa wapanda milima, wainjilisti wa vitabu. Lakini kuna shule pale Prince ya
Our literature evangelists. It's their turn with their directors and the leaders marching to welcome our world leader, Pastor Ted Wilson.
wanasema nitakwenda nikitawanya machapisho.
Machapisho. I will
Hiyo ni staili nyingine ya kwenda.
go distributing literatures.
Yes.
Hallelujah.
Oh, na wana vitabu tayari, unaona?
Na wana vitabu, wana vitabu.
Wanapunga kitabu chako mwinjilisti.
Punga kitabu, punga kitabu mwinjilisti.
Wow, safi kabisa.
Alafu wanatabasamu saa zote, wanatabasamu, wanatabasamu.
Hii ndio publishing.
Publishing wanaita kaka.
Kaka.
Publishing. Kaka. No, wako wa kutosha.
Hawa wanaitwa wajumbe wa Mungu.
Hawa ni wajumbe wanagawa machapisho. Pastor Baraka, hawa wanakwenda kule ambapo mimi na wewe hatuwezi kufika.
Okay.
Wanapeleka ujumbe utakaopenya mpaka kwenye chumba cha mtu cha kulala. Wanafanya kazi ya maana.
Sawa.
Bwana awabariki katika kuhusika.
Amen.
Peleka vitabu, wanapeleka vitabu. Bwana awabariki sana wainjilisti wa vitabu.
Yeah.
Wako hapa kumpokea kiongozi wetu wa kazi duniani. Nitakwenda kutawanya machapisho. Yaani unaona Pastor Baraka hao walivyo na
Association of Tanzanian Professionals and Entrepreneurs.
Yes, hawa nao wanamkaribisha kiongozi.
Yeah, welcome to Tanzania, Pastor Ted MC Wilson.
Yeah.
So we want to appreciate the work done by professionals and entrepreneurs in Tanzania.
Atape. Yes.
They make sure that they are going for the ministry, for the mission.
And they are doing a lot in mission. They are doing a lot in mission.
Yeah. Haya bwana, hawa ndio wanategemeza kanisa mzee.
Na
Euro ziko hapo.
pungeni, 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 pungeni wanaatape, pungeni.
Pungeni wanaata pe. Safi kabisa.
Safi kabisa.
Na hao unajua wamekuwa wakisimamia ile mikutano ya net events eh?
Hata mwaka huu itakuwepo
Pale ni Morogoro pale Kihonda.
pale Morogoro. Hawa ni asa sasa. Hawa ni asa wanafunzi.
Oh, vijana wa ASA.
Hawa ni wanafunzi Adventist Secondary School Association.
Adventist Secondary.
Nao wanahusika.
Sawa. Nao hawakurudi nyuma, wasema tutaenda huko huko mashuleni.
Yeah, these are students mostly in public schools.
Safi kabisa.
Nao wanasema nitakwenda, wanaasa. Wanaasa.
Safi kabisa.
Safi sana.
Punga mkono vijana.
Sijui kama TUCASA nao watakuwepo.
Ngoja tungoje tuone.
Lakini
Sisi naweza kuketi.
And greetings
Nataka upeleke shukrani zangu za joto zuri na salamu
to Her Excellency the President,
kwa Mheshimiwa Rais
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Daktari Samia Suluhu Hassan.
It would be a privilege to meet her someday.
Itakuwa bahati ya pekee kukutana naye siku moja.
But because of logistics and the difficulty of practical aspects, it's not possible today.
Lakini unajua kwa sababu ya taratibu mbalimbali na ugumu wake haikuwa rahisi kukutana naye.
But I want you to extend the deepest and warmest appreciation to her
Lakini tunataka upeleke shukrani za dhati kwake na kwa serikali yake
and to the government for the wonderful way in which she is leading to help bring churches and government to a point where they cooperate to help society.
kwa jinsi ambavyo anafanya kila jitihada kuleta kanisa na jamii au serikali kushirikiana kuisaidia jamii.
Each one has its own work.
Kila mmoja.
Yenu, asante kuchukua nafasi yenu. Oh, safi, vizuri, vizuri.
Asante sana, asante sana. Wakati huo ni kundi jingine ni la